Kumekucha kunako kiwanda cha Bongo Flava, msanii Diamond Platnumz ametangaza kwamba anaachia wimbo mpya akiwa na Darassa, yani wimbo ambao ameshirikiana na Darassa humo ndani, kitu ambacho kimesababisha gumzo kwenye mitandao ya kijamii, maana wote tunafahamu balaa la msanii Diamond Platnumz, lakini pia kazi nzuri anazozifanya Darassa. Sasa wawili hao wanakutana kwenye singo moja, hapo lazima moto utawaka. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia, lakini pia ujue kile ambacho Diamond Platnumz amekisema na msanii Darassa alichokiandika kuhusiana na hiyo project ya mpya ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Mtu wa kwanza kuposti alikuwa ni rapa Darassa CMG kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliposti video ikimuonesha akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz kama wanapeana mikono hivi, alafu wanahagi kinyamwezi hivi, yani wakiwa pamoja. Baada ya kuposti video hiyo akaandika ujumbe uliosomeka kwamba WCB Big Boss Diamond Platnumz ametoa go ahead. Sasa mabibi na mabwana, boys and girls, tukutane tarehe 22, yani hapo kesho kutwa tu ndo ngoma hiyo inaweza kutoka. Na amesema kwamba bosi wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz ndo ameruhusu project hiyo iweze kutoka muda huu hapa. Kwa hiyo mashabiki zake wakaka kwa wadada waweze kujiandaa na huo mkwaju ambao unakuja huko mbeleni. Lakini baadaye pia msanii Diamond Platnumz alirepost kupitia Insta story yake na alithibitisha kwamba ngoma hiyo inaweza kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo mashabiki wakae tayari tayari kuweza kuipokea ngoma hiyo, kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana kwa wawili hawa. Huko nyuma walishakuwa kwenye mgogoro, yani Darassa pamoja na Diamond Platnumz walishawahi kuingizwa kwenye bifu la kimuziki, mpaka ilisemekana kwamba msanii Darassa ule wimbo wake unaoitwa Muziki alimuimbia Diamond Platnumz, yani mule ndani kuna baadhi ya mashairi alikuwa akimponda Diamond Platnumz. Hatimaye wawili hao kwa sasa wanaonekana wakiwa pamoja na ni marafiki kinoma noma, na hatimaye tujiandae na huo wimbo wao mpya ambao bado hawajatoa jina lake hadharani. Lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kinoma noma, lakini pia anafanya vizuri ile mbaya kwenye ngoma zake, na Darassa hanaga kazi mbovu hata kidogo. Yani bara lake nadhani wengi tunamfahamu tokea enzi hizo anaanza kuimba muziki mpaka leo hii hapa anaachia magoma makali kinoma noma. Sasa kitu cha kuogopesha ni kwamba wawili hao wamekutana kwenye ngoma moja. Ni kipi ambacho kitatokea? Andika maoni yako hapo chini na comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Msanii Diamond Platnumz na Darassa wanakutana kwenye ngoma moja, na ngoma hiyo tayari wametangaza kuiachia ndani ya siku mbili hizi hapa. Kwa hiyo tujiandae, mwaka umeanza kwa kasi kinoma noma, ndio kwanza mwezi wa pili, lakini ngoma zimeachiwa nyingi ile mbaya. Yani wasanii wamechachamaa ama wamecharuka, hawakubali kubaki nyuma. Harmonize tunamuona ameachia magoma yake, Rayvanny ndo huyo, Alikiba ndo huyo, Nandy tayari, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Lavalava wote wameingia kwenye soko na wanaachia mawe kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini na comment kuhusiana na wawili hao kukutana kwenye ngoma moja, Darassa na Diamond Platnumz. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.